Ejo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa JUICE AFRICAN STORY? Kwa sasa Ibraah amekuwa msanii wa kitofauti sana kwa sababu anakuja na ubunifu mpya ambao unakubalika sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Ibraah in short, katika ngoma yake ambayo ilikuwa copy and paste, kuna ngoma ya Unga Mwana na kuna ngoma ya Bei Che ambayo ameachia sasa. Of course ukiziangalia hizo ngoma ni ngoma ambazo kuna ujumbe fulani ambazo zinaleta kwenye jamii. Sasa katika hizo ngoma kuna ile Unga Mwana ambayo ilikuwa inaelezea kwamba yes, tutafute pesa. Ukiamka asubuhi inabidi ujitafakari kwamba ninaanzia wapi kutafuta pesa ili baadaye niwe na lifestyle la Kinyamwezi zaidi, yani niwe na maisha mazuri. So ukiwa mwanaume lazima ujue jinsi ya kujitafakari kwamba ninaanzia wapi kutafuta pesa. So ngoma hii hapa ya nani Bei Che imeelezea lifestyle hilo hilo, lakini kuna ujumbe, ni kama ujumbe tofauti, lakini ni kama ni mada moja. Hii imeelezea kwamba tutafute pesa ili tuishi vizuri. Of course kuna walembo, kuna wanini, wote wanahitaji pesa. Sasa kuna mishangazi pia. Katika mishangazi ni swala kwamba watu wengi kwa sasa ni watu ambao tayari wameshajikeep kwamba ni wavivu. Of course ndio kama hivyo, vijana wengi wanategemea mishangazi. So kitendo cha kutegemea mishangazi siku zote in short inategemea ni bahati sana kwa vijana ambao wachache waibukie kwenye mishangazi ambao itawafanikisha na wasiambulie matatizo. Lakini asilimia kubwa ya mishangazi kwamba of course tunachoogopa wanaume sisi ni malazi. Sasa unakutana na mshangazi ambaye uwezo ukampelekesha, yeye ndo anakupelekesha wewe. So masuala ya kupima nini na nini anakopo hayapo. Kwa unaweza ukaenjoy naye mara ya kwanza, mara ya pili ukawa ndo hivyo unatumia namna gani, lakini kuna muda jinsi unavyozidi kuenda ndo ya unazidi kuzoea kwamba vijana tunajua ile hapa hamna Kinyamwezi, kwa sisi mimi nitaishi tu kiroho, ndo hivyo limekuita namna gani, lakini kuna kitu linaweza likakuachia ambacho utajutia maisha yako yote. So katika ngoma ambazo Ibraah anazozitoa of course zinafundisha baadhi ya vitu sana kwenye industry na jamii kiujumla kuhusu watu ambao tunaishi nao. So huwezi kumshauri mtu kwamba mambo ya mishangazi 1 2 3 wakati tayari amesha enjoy, kuna ladha fulani ameshaipata. So kutoka kwenye ile ladha ambayo yeye anaipata umtoe inakuwa ni kazi zaidi. So kuna kitu kile lazima umpe ujumbe fulani hivi ili ajichanganue kwenye ubongo kwamba wanaume sisi tunahitaji tutafute ili to enjoy life, kwamba ukitafuta ukiwa umejipata, of course kuna lifestyle fulani hivi ambao utakuwa unaliishi la Kinyamwezi la dunia yako. So ni tofauti na yule ambaye ya ametafutiwa. Kwa ngoma ya Ibraah of course nimeangalia kwenye zile behind the scene akati anashoot zile ngoma. Of course Ibraah toka ametoka Konde Gang amekuja na raza tofauti tofauti sana kwenye muziki. Of course hata video zake ni video ambazo zina ubunifu mkubwa. Amejaribu kuja kama muziki wa mbele, yani amejaribu kuja kama muziki wa kimataifa sana, yani kuishi kama dunia ya muziki wa Kimarekani, yes, South Africa. So amekuja kwenye dunia mpya ya muziki. In short, ule muziki unalenga jamii, japo hajatoka kimataifa kama wasanii wengine kwamba hivyo, bado Ibraah anajitafuta sana kwenye muziki. Yani ndio ametoka, lakini bado anajitafuta kwenye muziki wa kimataifa. So sio kama wakina Diamond Platnumz. Yes, of course asilimia kubwa tunaweza kusema kwamba sio kama Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaweka sana brand kubwa kwenye muziki wa kimataifa na kuinvest sana. So Ibraah ni mtu ambaye anajitafuta, lakini akijipata Ibraah kwa muonekano na ngoma za saizi nilivyoziona, ana uwezo wa kutengeneza kitu kikubwa sana. So katika ngoma ya Bei Che hivyo tu, kwa sababu promotion inakuwa sio kubwa ile, lakini katika ngoma ambazo inabidi ziende viral zaidi, yani zipae hewani, basi ni ngoma ambazo anazitoa yeye, ni ngoma kali sana. So zikipewa promotion kubwa, basi zitaenda ukubwa, yani zitakuwa ni kubwa zaidi. Of course ngoma zinahitaji promotion kubwa ili ziendelee kuika zaidi. So kila msanii ambaye anatoa ngoma lazima aiweke promotion kubwa ili iweze ikapae. So kama Diamond Platnumz, of course ngoma zake ambazo anazitoaga Anaziwekea promotion kubwa, anaweka fedha. Sasa ukutana na msanii mdogo ambaye ndo ana nguvu kubwa ya kipesa kusema awekeze kwenye mziki, inakuwa ni kazi sana. So anatumia ile power yake ya mwisho kuipromote ile ngoma ili iende apate mafanikio ambayo ndio hivyo yanakuwa so yale makubwa zaidi. Lakini unakuta mtu msanii ametoa ngoma kali lakini hajaifanyia promotion kubwa, ila akifanyia promotion kubwa zaidi basi anakuwa ni msanii mkubwa zaidi hivyo hivyo. So tuendelee kuenjoy ngoma ya Ibraah Bei Che. Of course ni ngoma kali na ni ngoma ambayo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba nimeikubali kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni ngoma ambayo of course imeleta utofauti sana kwenye industry. Yani Ibraah anazidi kufanya vitu vikubwa zaidi. Like now, usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye Juice African Story. Yes, bye bye.